Mbona hakuna tatizo lakini?
Pole sana kaka.
Asante.
Haujaumia?
Kidogo tu brother. Asante.
Ana bahati ule, watu kama wale nawatafuta sana.
Asante brother. Asante.
Vipi lakini usije ukawa umeumia ndani kwa ndani.
Kidogo tu brother, nadhani nitakuwa sawa. Nashukuru brother. Asante, asante.
By the way, mimi naishi mtaa wa hapo nyuma.
Huko eh?
Ya, naitwa Twizy.
Asante sana. Naitwa Jackie.
Unaitwa Jackie?
Jackie. Mimi na pale ile nyumba hapo ukikata tu kidogo mimi ndo naishi pale. Asante brother.
Nafurahi sana kwa kufahamu Jackie.
Mimi nipo, unapita tupo. Nashukuru sana.
Pole kwa matatizo ndugu yangu.
Asante. Unajua vijana bwana wanataka watu chukulie vitu ambavyo na sisi wenyewe hatuna. Yaani ndio maisha lakini.
Sawa basi, ukiwa unahitaji kampani yoyote mimi nipo.
Hamna shida.
Ya, na kwa sababu ushanielekeza nyumbani, ya, nitakutembelea, haina shida.
Pale tu. Asante kaka.
Haya bwana Jackie.
Mimi nashukuru brother.
Haya. Nashukuru sana kwa kunifanyia kazi yangu kama nilivyotaka. Na kile kiasi ambacho tuliahidiana hiki hapa.
Nashukuru sana brother. Ukiwa na kazi yoyote wewe ni check one time.
Haina noma.
Basi mimi nikuache maana kuna kazi naenda kuimalizia mara moja.
Cha kujazia sihitaji insha fahamu mtu yoyote.
Ondoa shaka brother. Niko makini.
Poa.
Kipenzi, sio kwamba nafurahia, ila hatuna budi kuchukua uamuzi huu. Naomba utoe huo ujauzito.
Unasemaje Jackie? Wakati unawaza huu ujinga wako ulifikiria hata kidogo kweli? Au ulituliza ubongo wako ukafikiria vizuri?
Nela kipenzi, haimaanishi kwamba mimi ni muuaji. Haimaanishi kwamba simuhitaji mtoto. Sikiliza, mamangu anaumwa, wazazi wangu wananihitaji, wewe pia unanihitaji, pia unakuja kuleta tena hilo tumbo. Neila, mimi nifanyaje? Natamani sana kuwa na mtoto, lakini nitafanyaje Neila? Sikiliza mpenzi wangu, maisha ya mwanzoni na sasa hivi yanatofautiana. Zamani nilikuwa na nafuu, ndio maana umeviona hivi vitu. Sasa hivi hali yenyewe inajionyesha na wewe unaiona, lakini mimi sio mtu mbaya Neila. Mimi na wewe tumeanza muda mrefu na unanijua vizuri. Simaanishi mimi ni muuaji. Nakuomba unisikilize. Please, chukua hivi vidonge kunywa.
Jackie, siwezi kutoa huu ujauzito. Siwezi kuwa kiumbe ambacho hakina hatia. Kumbuka huyu mtoto ni wa kwako Jackie.
Neila, simaanishi kwamba nataka nimharibu mtoto, simaanishi kwamba nataka niharibu maisha yako. Natamani kuwa na mtoto, lakini hali yangu ni ngumu. Neila, kwani wewe huioni? Huioni kwamba mimi hali yangu ni ngumu jamani? Mama ananitegemea, wewe unanitegemea. Mama anataka kulelewa, wewe unataka kulelewa. Mama anaumwa, wewe unaleta ujauzito. Hapo wewe huoni hauwezi kujiongeza mpenzi wangu. Hebu niangalie basi. Nakuomba. Nakuomba sana mpenzi wangu. Nimejitahidi sana kufikiria. Mimi kama mwanaume namhitaji mtoto. Nahitaji kuwa baba. Nakuomba mama, huu muda sio sahihi. Mimi mwenyewe natamani kuwa baba. Siwezi nikalazimisha. Tumbo lako mama linakuwa, tumbo lako linakuwa kubwa. Tukija kutoa mimba baadaye itaharibika na wewe mwenyewe utakuwa tena hauna maisha. Nakuomba mpenzi wangu. Please.
Jaki, hiyo haijalishi. Haya ni maisha yangu mimi. Nikitoa mimba afu nikifa, wewe utapata mwanamke mwingine utaoa. Mimi si ndio kabisa nitakuwa nishakufa tayari. Siwezi kuruhusu ujinga. Wewe ni katili Jaki.
Naila, unaweza ukajisikia maneno unayoongea mbele yangu. Nakuomba
Huu ni uamuzi wangu Jaki, na sitabadilisha msimamo wangu.
Naila, nakuomba Naila, Naila!
Naila, samahani sana mpenzi wangu. Nafahamu fika kwamba una hasira na mimi, lakini naomba unisikilize hata kwa dakika moja tu. Samahani sana kwa ambacho wazazi wangu waliweza kukufanyia, lakini niko hapa kukuomba, nahitaji tuweze kuendeleza pale tulipoishia. Bado nakuhitaji sana,
Unajisikia unachoongea Twizi? Wakati nipo kwenu nilikuwa nanyanyasika na wewe unaliangalia unalipuuzia tu. Saizi nimeondoka ndo umejua thamani yangu.
ndio maana niko hapa, nahitaji tuongee. Nafahamu kama nimekutendea makosa, kwa hiyo nimetafuta njia nyingine ambayo tunaweza tukaishi kwa furaha bila wazazi wetu kutuingilia.
Haina haja Twizi. Kwa sasa mimi tayari na maisha yangu. Una jingine tofauti na hilo?
Kingine kipo Naila, lakini hakina tofauti zaidi ambavyo nilivyokuambia awali. Maisha yangu yanakuhitaji sana, siwezi kufanya chochote bila wewe kipenzi. Lakini pia na zawadi kubwa sana ambayo nimekuandalia. Endapo tu utaweza kurudisha moyo wako uweze kurudi nyuma. Nahitaji tuishi kipenzi, maisha yetu turudishe kama zamani. Siwezi kutimia bila wewe.
Ushachelewa Twizi. Wazazi wako ni muhimu kuliko mimi.
Come on.
Chewa, bila shaka unamfahamu jamaa anajiita Twizi ambaye anajifanya rafiki wa Jackie.
Wa. Namjua eh.
Ngoja.
Kwani kuna nini?
Subiri nikuoneshe. Sasa shida sio kusoma pamoja. Ni mazungumzo yao. Yaani Twizi alikuwa anaomba msamaha. Inaonyesha ni wazi kama sio wapenzi basi hapo nyuma alikuwa kwenye mahusiano.
Au ndio maana alihitaji kuwa karibu na Jackie ili apate wepesi wa kuwa karibu na Naila.
Hata mimi nadhani hivyo kaka. Ile tabidi Jackie ili jambo alifahamu. Pengine hajui kwamba anafanya ukaribu na chui ambaye ameficha makucha yake.
Kwa kweli kuna haja ya kumwambia Jackie. Na tena ingependeza ukamwesha naye video kabisa.
Ndio maana nimerekodi. Yaani kesho nikikutana naye tu hii habari anaipata.
Basi poa mwanangu.
Okay, lengo lilikuwa ni kufikishia taarifa hii kaka.
Basi poa. Tutawasiliana kesho.
Haina noma.
Nila, huoni kama ni vyema ungetoa huo ujauzito? Mpenzi wako amekueleza mara nyingi sana, kwa nini usimsikilize?
Unajua ni Prina, mtoto akishaingia tumboni, haijalishi ni mdogo kiasi gani, tayari huyo ni mtoto kamili na ana haki ya kupata nafasi ya kufurahia maisha yake.
Na mimi ndio mlango wake wa kuingia duniani. Hivyo basi siwezi kumbania.
Lakini maisha sasa hivi ni magumu sana. Lakini mtoto hajui mikiki ya dunia. Ila wewe ndio utaumia, utalia na utabeba mizigo yake. Ndio maana nilishauri utoe huo ujauzito, kwa sababu maisha yenu ni magumu sana.
Prina, maamuzi ya kuogopa si sahihi. Maisha hayawezi kubaki vile vile kila siku. Kila siku duniani kuna watu watatu au wanne ambao maisha yao yanabadilika na wanafikia malengo. Nami naamini hata mpenzi wangu Jackie anaweza kuwa mmoja wa watu hao. Ni vile tu anakuwa na hofu kwa sababu ya familia yake na mimi pia. Kwani nafasi za Mungu zipo. Naamini Jackie atapewa fungu lake. Prina, na kamwe siwezi kumkosea Mungu wangu kwa kutoa kiumbe ambacho hakina hatia. Lazima niwe na imani katika mpango wake.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Vipi Wataga? Mbona umeniita kwa msisitizo sana?
Jackie, nadhani nishawahi kuambia hili jambo. Umekuwa mwepesi sana kumwamini mtu na kuwa naye karibu bila hata kumchunguza.
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Ulikuwa muamini sana Twizy kama rafiki yako, na hadi kwako kamkaribisha. Hiyo ilikuwa jana, na ambacho alikuwa anazungumza ni rafiki yako Twizy kumomba msamaha Neila. Nionyesha kabisa hawa wawili wana historia ya mahusiano. Hilo halitoshi, muda huu huu wakati nakuja kwako nikujuze hilo swala. Huyo Twizy bado nimemkuta kwako anazungumza na shemeji.
Unasemaje? Umemuona wakati huu? Huu Twizy nyumbani?
Ndio kaka.
Shika, shika. Shika.
Neila, tafadhali naomba unisamehe sana. Mimi nakiri mbele yako kwamba nimekukosea sana, lakini pia wazazi wangu wamekuwa ni wakosefu sana kwako. Tazama, nilishindwa kufanya chochote baada ya wewe kuondoka. Siwezi kujidanganya kwamba nitaweza kumove on. Maisha yangu bado yanakuhitaji sana Neila. Naomba unisamehe sana. Lakini kingine, sioni kama ni sawa huo ujauzito uweze kulea peke yako, au damu yangu mimi ikalelewa na mwanaume mwingine ngali mimi niko hai. Nisamehe sana mpenzi wangu. Tafadhali naomba turudi kama zamani.
Ina maana taarifa nilizokuwa nasikia kwa marafiki zangu ni za kweli, sio? Kitu ambacho nimeonyeshwa kwenye video ile sio AI, ni kweli. Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa. Mtu kama wewe unipende mimi, nina kitu gani mimi cha kukuvisha wewe? Nilikuwa nashangaa kila hoja nazotoa kwako unazikataa. Kweli sina elimu, lakini Kidogo najua hizi dalili nilikuwa naziona tangia mwanzo. Kwa hiyo ni kweli blaza hapa ni mpenzi wako, sio?
Jack, samahani sana rafiki yangu. Huyu hapa ni mwanamke wangu, na sababu ambayo ilisababisha nikatengeneza ukaribu na wewe ilikuwa tu niweze kumpata na niweze kurudisha kwenye maisha yangu.
Jackie, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana, ila huu ujauzito sio wa kwako.
Nela, unasema mimba sio ya kwangu? Ndio maana ulikuwa unakataa kutoa, sio?
Sorry.
Ndiyo Jackie, hii mimba ni ya Twizy. Naomba unisamehe sana. Na muda mwingine ukiingia kwenye mahusiano, naomba ujifunze kitu kupitia hili. Ukiingia kwenye mahusiano na mwanamke yoyote, unatakiwa umchunguze kwanza. Sikuja kwako kwa sababu nakupenda. Nilikuja kwako kwa sababu nilikuwa na maumivu sana. Naomba tu nisamehe sana.
Sawa. Ng'ombe wa maskini waga hazai.